Ya, naitwa kaka Rafael Masaki, natokea Zara Tours, kitengo cha marketing. Nipo hapa kwenye ofisi ya TCRA jijini Dar es Salaam. Nipo na dada yetu Harriet Shija. Harriet Shija, mambo vipi?
Salama za kwako Rafael.
Salama.
Kwema?
Kwema, kwema.
Nashukuru.
Katika kuelekea kwenye kampeni zetu za Twenzetu Kileleni, msimu huu wa Disemba katika kupandisha bendera ya taifa. Zara Tanzania Adventure ikishirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania na taasisi mbalimbali katika kufanikisha ile azma kuu ya kuipandisha ile bendera. Sasa leo tupo TCRA. Hawa TCRA ni wadau wakubwa sana ambao kila mwaka wanapanda mlima Kilimanjaro, na nipo na dada Harriet Shija, yeye ni kati ya watu ambao walishapanda mlima Kilimanjaro. Tuna vitu vingi sana vya kuongea leo na kuwapa hamasa Watanzania wenzetu katika shamra shamra zile waweze kuungana na sisi. Harriet, watu wengi wanasema mlima Kilimanjaro ni mlima ambao unatisha.
Ndio.
Wewe unawaambiaje Watanzania?
Hakuna kinachotisha, ni wewe mwenyewe kujiamini na kujiwekea malengo. Hamna ambacho kinashindikana. Mlima hautishi kama ambavyo watu wanavyokuwa wanafikiria. Ni vitu ambavyo vipo. Mlima ni wa kwetu, sisi ndo wenye mlima, kwa nini tuuogope?
Direct, kwa mara ya kwanza ambapo umefika kwenye kampuni ya Zara Tanzania Adventures, hujapanda mlima, ulikuwa unajisikiaje kwanza?
Nilikuwa nina shauku na nisiwe muongo, nilikuwa na uoga kiasi. Nilikuwa nina uoga kwa sababu nilikuwa sina hakika na kile nitakachoenda kukutana nacho na endapo nitaweza kukabiliana nacho. Kwa hiyo uoga huo ulikuwepo, lakini unapofika pale Zara Tours unakutana na wenzako kutoka taasisi nyingine ambao na wenyewe pia wanaenda mna malengo, lengo ni moja, kuenda kupeleka bendera ya Tanzania kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini pia ni katika kukutana, mnafahamiana, mnapeana moyo na ndivyo jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo nilikuwa na shauku, lakini pia nilifurahi kukutana na wengine ambao nafahamiana na wengine hata mkafahamiana hapo hapo na kutimiza yale malengo ambayo tumekuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana.
Kumbe Twenzetu Kileleni ni safari ambayo inakutanisha taasisi mbalimbali, lakini pia inakupa fursa ya kupata network, inakupa fursa ya kukutana na watu wapya, si ndio?
Kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Niambie sasa, labda katika vile vituo, maka watu wengine wanajiuliza sasa, unavyoenda mlima Kilimanjaro unalala wapi? Hebu waambie Watanzania, hebu watoe hofu sehemu ya kulala.
Okay, ni watoe hofu. Sehemu za kulala zipo nyingi. Kwa bahati nzuri serikali imeweka miundombinu mizuri sana ya kwanza njia za kupita kufika kwenye vile vituo na sehemu hizo pamoja za kulala. Kwa hiyo kwenye matenti tunapewa matenti ambao mnapewa, mnaenda kila mmoja analala kwenye tenti lake, ambao na ile tent pale mnapewa na godoro. Maana unaweza kusema tu bana nimepewa tu tent basi nalala chini. Hapana, kuna godoro, kuna zile blanketi, kuna majaketi ya kutosha na vitu vingine vyote vya msingi ambavyo unavihitaji wakati unafika kwenye kile kituo, ikiwemo pamoja na maji ya kuoga ya moto, ila ndivyo unahimizwa muoge chapchapu pale baridi, maji yasije yakapoa kwa haraka.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kipo. Mimi ningependa tu niwatoe shaka waweze kuungana nasi kwenye hii kampeni ya Twenzetu Kileleni.
Jamani Watanzania, nadhani mnazidi kujua mambo mazuri sana mkiwa ndani ya mlima Kilimanjaro. Msimu huu wa tano na Zara Tanzania Adventures, kama alivyokuambia Harriet Shija kuwa usikose. Na mwaka huu tumeamua kuwa kila taasisi itakuwa inapandisha mafanikio. Tunakuwa tunapanda mlima Kilimanjaro kwa mafanikio mengi, na TCRA ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana Tanzania. Nadhani mwaka huu unasemaje kama wewe mpanda mlima, umejiandaje?
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini nisiwaibie siri watazamaji kwa sasa hivi, watapata kufahamu ujumbe wetu wakati ukifika. Ila tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kufikisha bendera yetu pale kileleni.
Jamani, tunashukuru sana Watanzania. Tulikuwa hapa TCRA na dada Harriet Shija. Mmeona na mmesikia kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa labda wanahofia kuhusu mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro Tutapitia njia ya Marangu Route. Marangu Route ni njia nzuri sana ambapo tutakuwa tuna vituo vyetu vitatu. Tutakuwa tuna Mandara, tuna Horombo, tuna Kibo. Alafu baadaye sasa
Baadaye sasa majaliwa.
Ndio tunaanza sasa zigzaga pale.
Hatua kwa hatua, hatua kwa
Tutapiga zigzaga pale, tutapiga kidogo pale Ansmea. Ansmea kidogo tutafuta Grimace, Grimace Stella Uhuru. Jamani, tujivunie vya kwetu. Tumerisishwa na sisi tunawarisisha.
Tuwarithishe.